Simba Sports Club imefanikiwa kuwatoa kwa mkopo kiungo wake Victor Akpan pamoja na Nelson Okwa kwenda kunako klabu ya Ihefu Sports Club kutokea Mbarali Ubaruku pale jijini Mbeya. Mbogo Maji hao wamekamilisha mchakato huu baada ya taarifa mwanzoni kuwa zikiripoti kwamba huenda wataenda kujiunga pale na nini, na sisi tulikuwa miongoni mwa watu ambao tulitoa hii taarifa hapa na mwisho wa siku deal imekuwa done kama ambavyo ripoti ambazo tulizitoa mwanzoni zimeweza kuakisi uhalisia katika hiki ambacho wao wanakifanya kama Mbogo Maji kutokea Mbarali pale jijini Mbeya. Kukamilisha kwa deal hii kunafanya sasa klabu ya soka ya Ihefu kuwa na squad nzuri pia ambayo inaonekana kuwa na watu kadhaa pia, Obrey Chirwa, Nicholas Wadada, Setuba pia yuko pale, Never Tigere yuko pale pia. Ni ukitizama kama ni listi ama orodha ya wachezaji ambao ni wakubwa pia ambao wamefanikiwa kwenda kujiunga na klabu ya soka ya Ihefu. Kwenye jicho la kawaida huwezi kama kuwaelewa hivi Ihefu, ila ni kama wana project nzuri sana, wanapambana pengine wasishuke daraja msimu huu ili msimu ujao pengine watie nguvu ya kushindana zaidi katika ligi ya NBC. Ukiachana na Victor Akpan na Nelson Okwa ambao nimetoka kuwataja hapa ambao wako kwa mkopo
Mhm.
Ila wachezaji ambao wako nao, yani ujue msimu huu mpaka hivi sasa yuko Obrey Chirwa, si ndio?
Ndio. Yeah.
Yuko Never Tigere, yuko Setuba,
Never Tigere. Papi Kabamba Shishimbi.
Papy Kabamba Shishimbi, yuko pia Nicola Wadada, ameongezeka Nelson Okwa pamoja na Victor Akpan.
Nicola Wadada. Nelson Okwa. Victor.
Kitendo cha Ihefu kuifunga Yanga kwenye ligi, naona sasa urafiki wao na Simba kama umepamba moto yani. Ni kama timu zamani mabingwa wa nchi walivyokuwa na urafiki na Warakisha Mapanda Toto Africa ni ya Mwanza. Nadhani Omari utakuwa unakumbuka vizuri. Okwa ni Mbogo Maji na Victor Akpan pia ni Mbogo Maji kutokea Unyamani.
Ndio.
Huu ni mwendelezo wa sajili zilizofeli Simba, si ndio? Lakini uzuri wake mnyama ataendelea kugharamia kila kitu kwao kwa 100% ili mradi tu Okwa na Akpan wapate nafasi ya kucheza. Kuna namna pia natoa funzo ili kwenye scouting ya vilabu vyetu, kwanza tukianzia hapo kwa Simba ambao top players ambao walikuwa wanasajiliwa wakiaminiwa watakuja kufanya makubwa, lakini imekuwa vinginevyo.
Nadhani kusajiliwa ni jambo moja, kutiki ni jambo la pili, lakini pia kuwa kwenye mwendelezo ni jambo namba tatu, si ndio?
Mm.
Kuna mtu aliwahi kusema kusajili ni jambo moja, kuperform ni jambo la pili, alafu la tatu akasema misumari, japo mimi siamini sana kwenye misumari.
Misumari.
Yaani mambo ya kwenda kosa ngoma, si ndio?
Siamini sana.
Mambo ya kwenda kosa ngoma au?
Anasema hilo la tatu ni hatari.
Bana.
Anasema sawa, ngoja tuliache kwanza. Usajili ulifanyika. Victor Akpan nadhani hakuna ambaye hamfahamu.
Mm.
Alifanya vizuri akiwa na Coastal. Na nadhani pia hata usajili wake kwenda Simba, kila mmoja asema Simba amelamba dume, si ndio?
Mm.
Yaani kila mmoja alikuwa anaunga mkono hoja. Nelson Okwa akiwa Rivers United, si ndio? Walikutana na Young Africans. Nadhani Yanga wenyewe walivyoona walikuwa wanaona kabisa shughuli itakuwa ni pevu. Tazama hata kwenye mechi ambayo ilikuwa Simba Day ile, kulikuwa na partnership ya Chama na Nelson Okwa, ilionekana kuwa nzuri sana.
Mm.
Na hata kwenye dabi ya Simba na Yanga ile ngao ya jamii, watu wakawa wanafikiria kwamba ingekuwa bora sana sana kama mwalimu asingefanya mabadiliko.
Yeah, iliwaka sana.
Nakumbuka ile siku alitoka Chama, baadaye siku akaja akaingia sijui Dejen, sijui akaingia nani, wakawa wanajiuliza kwa nini hakukuwa na ile partnership ya Nelson Okwa pamoja na Clatous Chota Chama.
Na Clatous.
Alikuwa anafanya vizuri. Baada ya hapo shughuli imeharibika. Nadhani Nelson Okwa majeraha, yaani tunaweza tukamjadili sana, ila majeraha
Mm. Majeraha ya.
Majeraha yamemwangusha.
inawezekana yamemwangusha, kwa sababu hata hapa tukiulizana amecheza mechi ngapi, tutaanza kutafuta alicheza, aliingia dakika ya 70, kuna mechi alicheza ilikuwa Mapinduzi, tutaanza kutafutana.
Dakika hizo.
Lakini Kibu Denis, ukisema tu Kibu Denis, Kibu bwana sikacheza siku mbili tatu zilizopita bana.
Cheza ni mechi nyingi tu.
Kwa hiyo Hicho ndo cha kwanza, kwamba majeraha ya kwa upande wa Nelson Okwa yamemwangusha.
Yamemwangusha.
Kwa Victor Akpan, yeye nadhani pale Simba alichomiss, kuna muda unaona kama ni mtaratibu sana, kuna muda unamuona kama ni mzito, yani amekaa kama Tadeo Lwanga, japo Tadeo Lwanga yeye alikuwa akifika amefika.
Victor Akpan. Alikuwa mtu wa kazi sana ya.
Yani Tadeo yeye akifika amefika.
Mtakazi.
Yani apigwe kadi ila amefika. Na kuna muda alikuwa anafanya vizuri sana na clear makosa mengi. Ila ukimtazama Victor Akpan kuna muda unamuona ni mzito sana. Yani atacheza, atareceive, kuja kupiga mpira anakuwa amechelewa. Inawezekana pia kuwa kwenye timu kubwa napo ni shughuli. Alipotoka kule alikuwa anauasha. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo navitazama. Ila kwenye majumuisho sasa ya moja kwa moja tunasema kwamba Simba dili lake halijatiki. Yaani kama mkeka umechanika.
Na wanapaswa kujitafakari pia.
Wanatakiwa kuangalia ama kujitafakari katika hilo. Wamewapeleka kwa mkopo IF, wote wameenda timu moja.
Yeah.
Inawezekana pia ni kuwapa nafasi ama kuangalia namna ambavyo wanaweza kufanya, ila bahati ambayo sio nzuri, sisi mchezaji tukikupeleka kwa mkopo ujipange kurudi. Yule Kambola anazunguka tu, ametoka Kenya, si tulisema tuliambiwa ameenda Kenya.
Alitoka Uganda, sasa hivi ameenda Zambia nyumbani.
Yeah, toka Uganda, sasa hivi yuko Zambia. Baada ya hapo sijui ataenda wapi. Na nadhani pia kwa Simba ngoja tuwaone. Na kwenda Ihefu ni jambo zuri. Ihefu pia wamepata wachezaji wawili ambao watakuwa na mchango, kwa maana Victor Akpan akisimama pale, Nelson Okwa bila shaka anasimama nafasi ya Shishimbi kama akikosekana, anatengeneza pia partnership na kina Samuel Onditi, si ndio? Rafael Daudi pia yuko pale.
Rafael Daudi Loti.
Ya Loti pia yuko pale, wanatengeneza kikosi ambacho kitakuwa ni kizuri.
Yes, kabisa.
Kwa hiyo binafsi naamini ni hatua ni jambo zuri kwa Ihefu kwa aina ya wachezaji ambao wamewapata. Naamini kwenye timu za daraja la Ihefu, Victor atauponda
Kutakuwa na shughuli.
Uwezo wa uongozi kuwa na wachezaji wa madaraja haya na kuweza kustahimili kuwalipa mishahara inatosha kusema watu wamewekeza kwelikweli, hasa kwa upande wa Ihefu.
sana.
Unapozungumzia EF kwangu mimi huwa ni klabu ambayo naipa saruti sana, kwa sababu ni klabu ambayo ina kila kitu kwa Solar Academy, kwa sababu wana uwanja ambao ni mzuri, tunashuhudia hivyo, na ni klabu ambayo inapambana, yani wako vizuri kwa upande wa jinsi ambavyo wanajiongoza wao kama wao, kitu ambacho EF walikuwa na miss hata msimu uliopita, na maana pia jana tulikuwa tunazungumza hata kipindi ambacho wao wanashuka daraja, ilikuwa ni namna ambavyo wana adapt kwa haraka na kujua nini ambacho inabidi kukifanya katika ligi kuu ya NBC. Naweza kusema Singida Big Stars huenda akawa amewafundisha watu wengi sana kwamba unapopanda huko ama unapokuwa na timu inayotaka kuja kushiriki ligi kuu, unapokuja na kushiriki timu hiyo katika mashindano ya ligi kuu, basi inabidi uje na watu ambao yes watakupa matokeo na kufanya wewe kuweza kusalia moja kwa moja, pengine kuweza kutengeneza hata timu zingine ambazo zipo katika muda ama zilikuwepo katika muda wote katika ligi kuu, kuweza kujua hili chama bana limepanda, lakini lina wachezaji ambao ni wazuri, sio la kuingia kinyonge katika mchezo husika. Kwa hiyo EF naweza kusema wawekezaji ambao wanawekeza sasa hivi ni kama vile wameshtuka kutoka usingizini katika msimu huu hapa, licha ya kuwa kuanza vizuri kuweza kupata matokeo, though hata sasa hivi wapo katika nafasi ya tatu, nafasi ya relegation zone, yani ya playoff, lakini sio mbaya kwa sababu walikuwa nafasi ya mwisho kabisa. Yani EF alikuwa katika kila mchezo anapoteza, yeye pamoja na Polisi Tanzania, lakini sasa hivi Polisi Tanzania wamebakia, lakini EF wamekuwa kidogo na mwenendo ambao ni mzuri. Nafasi ya 13 sasa hivi na wachezaji ambao wamewasajili EF means kuna kitu ambacho nakihitaji kutoka kwenye playoff, nafasi ambayo wako sasa hivi kwenda katika nafasi ambazo watafanya wao kuweza kusalia moja kwa moja.
Yeah.
Na mimi naamini kabisa huenda kama natokea mahali EF wanasalia moja kwa moja pasipo kucheza sijui hizi playoff, hata kama wakicheza playoff na kabaki ligi kuu, msimu unaofuata tunaongeza timu nyingine ambayo itakuwa na ushindani mkubwa sana, kwa sababu sasa hivi kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azam, kuna Singida Big Stars. EF pia ataongezeka. Hatujajua kina Namungo pia watakuja vipi katika msimu unaofuata, kwa sababu sasa hivi Namungo ni kama vile nafasi yake imechukuliwa pamoja na Singida Big Stars na timu zingine kuna ligi ya kuu ya NBC.
Kabisa kabisa, na nimeona pia meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali, baada ya utambulisho wa Victor Patrick Akpan, anamwambia all the best bro, Then akamtag kwenye Instagram na akasema bado una nafasi ya kuonyesha ubora wako, see you soon hapo Mbarali Mbeya. Amechapisha ujumbe huo katika sehemu ya kile ambacho yeye amekiandika kwenye mtandao wake, lakini mwisho wa siku bado uongozi utaendelea kugharamika kwa ajili ya kuwalipa mishahara, kwa sababu EF wao wanatoa nafasi ya kucheza tu.
Wale ukiambiwa Ihefu ndo walipe, itakuwa njaa sasa.
Mapema.
Sema kwa maana yake ila hizi timu aisee ni hatari sana.
Mi hata sioni ajabu kwa hizi timu. Kama kuna timu inagharamia mtu anapelekwa tu kwa mkopo na bado wanamlipa.
Maana yake sisi bana EF tunaomba nafasi tuwalete Victor na Okwa, mishahara sisi tutalipa sisi.
Yaani ujue yani hiyo ndio inaitwa kuokota dodo sasa kwenye mti wa mpera sasa.
Logistics, yani malazi yote.
Yaani unaambiwa sisi tunawalipia kila kitu, ila pointi 3 akipata ni za kwenu. Au una enjoy tu, waleteni.
Za kwenu yani.
Waleteni.
Unauliza hamna wengine huko.
Tupeni chama basi.
Ya, kwa sababu Ihefu kuwa na hawa wachezaji. Hawa wachezaji ni wa daraja kubwa.
Ya kabisa.
Ya daraja la juu sana.
Yaani hata kama Simba pale wamekosa nafasi, ila wale ni wa daraja kubwa. Yaani Kimwango anaambia, sisi tutakuletea mtu hapo, atakuwa anakupikia unakula safi. Ila sisi tunamlipa kila kitu. Wewe akupikie ule, ndio hao.